Ndugu yangu mtazamaji, karibu sana katika tafakari ya leo. Tafakari yetu itaongozwa na mwinjili Luka sura ya 21 aya 12 hadi ya 19. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani. Mkipelekwa mbele ya ufalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Ndugu yangu mtazamaji, neno hili la Yesu linalenga kututia moyo sisi wafuasi wake. Unapoendelea kuwa mfuasi wa Kristo, lazima ukumbuke yale masharti matatu. Sharti la kwanza la mfuasi, kujikana mwenyewe, kuacha nafsi yako, kusahau nafsi yako kwa ajili ya Mungu na injili yake. Na sharti la pili, kubeba msalaba wako, kujitahidi kuwa na uvumilivu mkubwa katika mambo mbalimbali, hasa yanayokuangukia yaliyo ndani ya wajibu wako, kuyabeba vema. Na jambo la tatu, kumfuata Yesu, kutenda kama anavyotuelekeza katika neno lake na kuishi kama anavyotuelekeza Yesu mwenyewe. Kutokana na hayo, sasa ndipo unaweza kuja kuzama katika jambo hili analolisema Yesu, tusiogope kuchukiwa kwa ajili ya Yesu. Jambo hili, kuumia, kutukanwa, kudhalauliwa, sio sisi wa kwanza katika jambo hilo. Yesu mwenyewe tunayemfuata sisi ametendwa au ametendewa mambo kama hayo. Ndiyo maana anatuimarisha kwamba hata kama wanaotusaliti ni wazazi wetu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni rafiki zetu, wanaotufisha ni hao hao wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, tusiogope. La muhimu ni kubaki na msimamo wa kimungu, msimamo ule ambao Yesu mwenyewe anapenda tuusimamie. Maelekezo ya Yesu, kuishi maelekezo ya Yesu. Hapo hata wangefanya nini, hata unywele mmoja wa vichwa vyetu hauwezi kupotea. Tunakuwa katika mikono salama. Ndiyo maana Yesu anasema hata unywele mmoja wa vichwa vyenu hauwezi kupotea, hauwezi kupotea kwa sababu uko katika mikono salama. Basi subira yetu itatusaidia kuponya nafsi zetu. Tuendelee kuwa salama, hasa tukiwa katika mikono salama, mikono ya kimungu, kuishi na kutenda kadiri ya maelekezo ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika tafakari hii ulikuwa nami Father Pamphilius Kitondo John, paroko wa parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Nawatakia siku njema yenye baraka tele.